Mtazamaji wa Mino TV, karibu kwa mara nyingine. Tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia, lakini nasi tupo kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali ili uwe una enjoy kwa karibu nasi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunakuomba subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Nondo Official na leo kwenye exclusive ya Mino TV tuko na B2K, na B2K tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza naye. Kama unavyojua B2K hajawahi kukuangusha kwenye muziki wa Bongo Flava. Leo ana exclusive kibao za kukugei. B2K, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Kama kawa.
Bomba kabisa.
Fresh kabisa.
Bomba kabisa.
Unyama mwingi.
Ni mwingi mno.
B2K, tumeshukuru kwa mara ya kwanza tumekupata kwenye maiki zetu na tutakuwa na mengi sana ya kuzungumza na wewe. Kwanza tungetaka tujue ni lini umekuja Dar?
Da, niko muda mwingi, japo mwanzo nilikuwa nakuja na kutoka nakuja na kutoka. Nowadays niko da moja kwa moja.
Okay.
Yes.
Kipi kimekufanya sasa hivi uje ukae Dar moja kwa moja?
Nahitaji kukua zaidi ya pale ambapo nilikuwa. So imagine kama nilikuwa Makambako Kusini, Watanzania wakanijua, maana yake nikiwa hapa naweza kuwa msara kidogo kwa watu wakanijua zaidi.
Kwa hiyo fujo zote zile ulizokuwa unafanya kwenye muziki ulikuwa haupo Dar?
Nilikuwa siko da kabisa. Nilikuwa niko Makambako pale.
Okay.
Yes.
Muziki wako umekupa faida kiasi gani tangu ulivyoanza Makambako na hadi sasa umekuja Dar?
Mimi naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina nilipofika sana, lakini mimi na sasa hivi niko namaliza ujenzi Dar es Salaam. Sio, umenielewa?
Hatua kubwa mzee baba.
Yes, lakini pia tuna baadhi ya vitu ambavyo tumeviweka kama biashara tunazifanya. Kwa kawaida brother, na ndo kama hivi na move on, sina management, niko mimi kama mimi, yani mimi ndo msanii, mimi ndo manager. Maana ukiona kitu kimeshutiwa basi gharama zote mimi, nimefanya ma media tour gharama zote mimi, nimefanya ngoma gharama zote ni mimi mwenyewe.
Makambako wanakuchukulia kama nani ukifika kule?
Mimi naitwa Makambako wani. Yaani Makambako kwanza najivunia kuwa Makambako kwa sababu nasapotiwa sana. Ukiacha kusapotiwa ni kana jambo langu pia watu wanasupport sana. So umenielewa? Lakini pia nina watu. Yaani nikitaka kufanya jambo basi nina watu wana support. Yes, kwa najivunia kuzaliwa Makambako, najivunia kuzaliwa Kusini kwa sababu huwezi kusema Kusini bila B2K. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani popote sasa hivi mtu akitoka Dar es Salaam anataka kuja kuandaa shughuli lazima simu itaita Stabit Boy vipi? Tunafanyaje? Unaandaa mashow na kuja watu wanafanya show. Kwa hiyo nashukuru Mungu kupitia jina nililonalo nimetengeneza entertainment. Yaani ukiacha mimi mwenyewe kuwa msanii, na entertainment yangu ya kuandaa show inaitwa Stabit Entertainment.
Na inafanya vizuri.
Bro, wasanii wote ambao wanakuja Kusini, sijui akina Neo, akina Jinako, akina Slay, wote ambao wanakuja Kusini wanakuja chini ya Stabit, akina Professor J wanakuja wanafanya show na yes.
Okay, hivi B2K katika hustling zote za muziki ambazo umepitia, lengo lako kuu ni kufanya kazi na msanii gani mkubwa Tanzania?
Nafikiri kwanza msanii yote ambaye anafanya vizuri sasa hivi hakuna ambaye apendi kufanya, hamna ambaye apendi kufanya collab na Diamond, Alikiba, Harmonize. Ni wasanii ambao wanafanya vizuri, wakina Marioo. Ni wasanii ambao wanafanya vizuri, sio umeelewa? Hakuna mtu ambaye apendi kufanya kama mimi ambavyo kuna watu wana wish kufanya collab na mimi, basi na mimi na wish kufanya collab na baadhi ya watu ambao wako juu zaidi yangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Na umekuja Dar, plan yako ya kwanza sasa unaofikiria kuifanya hapa Dar kwa sasa, project ya kwanza ni ya wewe na msanii gani?
Nitaachia na mdogo wangu Rodi.
Lody Music.
Yes, shafanya naye tayari nafikiri. Muda ukifika tunaachia tu.
Mmefanya kwa nani? Mafia, Yogo au kwa nani?
Brother mmoja anaitwa Awesome.
Ndio amefanya.
Yes.
Ngoma imekamilika.
Imekamilika, iko full kabisa.
Unajua sasa hivi B2K muziki umechange sana mjini, hawataki vitu vya ovyo sasa hivi.
Yeah. Yeah, sahihi.
Unaamini kabisa kwamba ngoma yako hiyo
Mimi naamini, alafu mimi ni mmoja kati ambao ngoma zao unazozisikia mimi naandika. Kwa najua game, najua kuandika. Alafu niko kwenye industry sasa hivi, sio kitambo sana lakini miaka 6-7 nina ukomavu, najua game inabadilika kila siku, kwa najua.
hivi, mwili wako wa sasa hivi na mwili wako wa zamani kabla hujawa B2K mwanamuziki mbele za watu waga ni ule ule au?
Hapana, sasa hivi nimebadilika kidogo. Zamani nilikuwa mwembamba kidogo, sasa hivi nimebadilika.
Unadhani kinachokubadilisha nini? Pesa, umaarufu, aidha nini, kitu gani?
Nafikiri wakati nikisema pesa sijapata pesa sana hivyo. Kwa sababu mimi na mabrother wana hela brother. Yani noma. Hela mimi sijapata sana, lakini niseme tu nimeridhika kwanza na nilicho nacho. Lakini pia nashukuru Mungu hata hapa nilipofika, kwa sababu kuna watu wanatamani kufika hapa ambapo nipo. Kwa hiyo mimi ninaishi kulingana na vile ambavyo nilivyo.
Unyama ni mwingi sana kwako. Unyama ni mwingi sana kwako nikikutazama vitu yani nikikutazama juu mpaka chini, hela ni nyingi sana.
Nimeweka hela ni nyingi, hela ni nyingi.
Unapataje kiburi ya kufanya vitu vya namna hii?
Nafanya show brother. Ukiingia YouTube channel yangu au Instagram yangu unaona post shows nyingi. Lakini pia Digital platforms zinaingizia hela nzuri ambayo mimi nashukuru Mungu kwa kimimi mimi nashukuru Mungu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo niseme tu na deserve kufanya hivi kwa sababu siwezi kushindwa leo kununua koti labda la 80,000 au laki kwa sababu nafanya show ya milioni. Siwezi kushindwa.
B2K amepanga nyumba ambayo inalipa kiasi gani kwa mwezi?
300,000.
300,000.
Yeah.
Na iko maeneo gani?
Sinza Kijiweni.
Sinza Kijiweni.
Yes.
Na hujawahi kuvutana na mwenye nyumba hata siku moja?
Sijawahi, yani nimepanga lakini pia namalizia nyumba yangu pale Kivule.
Okay. Je, okay, unajenga kivule?
Ndo namalizia, yani sasa nikisema najenga maana ningekuwa ninaanza, ndo namalizia.
Okay.
Yes.
Na kuna kauli moja wa Bongo wanasema kwamba wasanii wetu wa Tanzania wakiwepo kwenye vioo, yani tukiwaona kwenye TV wanajinadi, wana hela, wanavimba, lakini akiugua tu mguu michango inapitishwa. Hii kwa B2K anaipokeaje?
Sahihi kabisa. Yani iko hivyo, lakini mimi naishigi maisha yangu bro.
Okay.
Ndio maana watu wanakuta B2K hujua anapigwa sana mtaani kuliko kwenye maredio. Sijui na ni kweli. Sijui umenielewa. Lakini ukiangalia pia mimi ni moja kati ya watu ambao naishi maisha yangu yale yale yale, yani oya sina gari na request.
Okay.
Sijui na request. Labda brother naye amenipa gari tembelea mwanangu, nachukua natembelea. Oya, yani mimi siwezi kuja kuvimba kitu ambacho sina. Siwezi. Tofauti na watu wengine.
Okay.
Mimi yani sasa hivi hapa nikiumwa na uhakika nitatibiwa, nitafanya yani fresh.
Okay.
Yes.
Hivi majuzi Baba Levo alifanya interview moja akasema mimi nachukua hela nanunua range, bora nilale kwenye gari, sina mpango wa kujenga kabla sijanunua range. Hebu jaribu kurekebisha maneno ya Baba Levo.
Nafikiri cha kwanza Baba Levo anaweza kuwa unajua yule ni moja kati ya watu ambao yani ukishakuwa kwenye game unatamani kila muda wewe unaongelewa wewe.
Okay.
So ni Baba Levo. Baba Levo ni one of my bro ambaye mimi namheshimu sana.
Okay.
Lakini ukiacha hivyo ni wale watu ambao wanacheza na hisia za watu. Sasa hivi ukimzungumzia Baba Levo umemzungumzia mtu ambaye akisema kitu Watanzania wanasikiliza.
Okay.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Aliongea vile kwa sababu yeye kashajenga tayari. Akili kichwani mwako.
Okay.
Za kuambiwa chukua changanya na zako.
Na za kwako.
Baba Levo kashajijengea, anaishi maisha yake, yuko na watoto zake huko. Mwige wewe pata ile nataka nunue range alafu utoke tu hapo pap Tabata umegongwa, umepoteza milioni 200 badala ya ungejenga. Mimi binafsi napingana na Baba Levo.
Okay.
Na labda yeye hakusema kwa ubaya, anaweza kaa alisema, lakini pia mtu anatakiwa utumie akili zako.
Okay. B2K ishawahi kufikiri kuwahonga mabodaboda aidha kuwahonga ma DJs ili wapige ngoma zake?
Mimi nishalipa DJs kwenye matamasha mengi kibao kipindi najitafuta. Yaani kukishakuwa tu kuna watu zaidi ya 200 pale chini, mimi lazima nipande nichukue hata mashabiki wawili, hata kama hawataki. Yani nitaenda nitaongea na DJ wa babu.
Kipindi unajitafuta baada ya kujipata.
Kipindi najitafuta. Kila kitu tunaishi kwa bro, tunaishi kwa ngazi.
Okay.
Yes.
Yeah. Okay, tukiachana na hiyo tuende kwenye issue ambayo ilikuwa na trend majuzi tu hapa.
Yeah.
Bwana, mimi hii issue nitahitaji utuweke wazi kidogo kwa sababu imeleta ukakasi sana.
Yeah.
Msanii wa Kings Music K2GA, baada ya kuachia ngoma yake ya Rangi Rangi ilipata mapokezi mazuri sana na ikawa inasumbua sana na hadi sasa inashika chati za juu kwenye digital platform mbalimbali.
Yes, yeah. Yeah, inafanya vizuri, yes.
Na baada ya K2GA kutoa ile ngoma zilikuja story zikaanza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Yes. Yeah.
Kukawepo mwanadada ambaye ni msanii wako wewe B2K, Shalma.
Naitwa Shalma. Yes.
Yeah, labda jina mimi sikulikariri sana, lakini mimi nilipitia baadhi ya vitu ambavyo yule mwanadada aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akawa anadai sijui ngoma yake imechukuliwa na akawa anadai kabisa B2K anajua, B2K anajua kabisa kwamba hii ngoma ni ya kwangu, kwa nini unifanyie hivi? Akalalamika sana. Sasa leo just tuambie ukweli, B2K, inakuwaje issue? Wewe ulipokeaje kwanza, wewe kama mtu ambaye unafanya kazi na Sharma?
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuona ile ngoma. Nilivyoisikiliza nikashtuka. Alikuwa ameweka status Moko nadhani.
Mocco Genius.
Yes, Mocco Genius.
Okay.
Nilivyoiona nikashtuka. Nilivyoshtuka ikabidi niingie YouTube nisikilize vizuri. Na, yani inafanana na ile chorus ya nyimbo ambayo tumeimba mimi na yeye inaitwa Tunapendana.
Ndio.
Na ile inaitwa Tunapendana hivyo hivyo. Sijui umenielewa?
Ndio.
Utofauti ni kwamba kwenye pale si tunapendana, wao wamechukua tu tunapendana. Sisi tulisema si tunapendana. Lakini okay.
Kwa hiyo si ndo imetoka.
Si ndio imetoka. Unaweza ukasema labda tulikuwa kwenye idea moja.
Okay.
Kwenye idea moja labda kwenye nyimbo hicho sisi hicho tunapendana. Sijui umenielewa. Lakini mpaka melody ujue zinafanana. Ukiacha melody mpaka chords za producer zinafanana.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ukisikiza kwa haraka haraka unasema mbona kama wamesample chorus ni ile ile. Zinafanana kabisa. Kwa sababu mimi naongea hivyo nishafanya nyimbo inaitwa Tunaendana.
Mao nani Hamisa Mobetto akafanya naye nyimbo inaitwa Tunaendana hivyo hivyo. Sijui umenielewa.
Yeah.
Jina inaitwa Tunaendana lakini melodies ni tofauti kabisa na nyimbo yangu ya nini? Ya Tunaendana. Lakini jina inaitwa nini? Tunaendana.
Tunaendana.
Yes. Lakini ile yani inafanana uimbaji, melody, maneno pia.
Kwa hiyo itoshe kusema kuwa K-Tuga amefanyaje?
Ingetegemeana sasa. Unaweza kuona alisikiza kitu akakipenda. Kwa sababu kufanya kitu, yani kurudia kitu ambacho ni kizuri ni vizuri pia. Yeah.
Na K-Tuga wewe una ushikaji naye?
Mimi Kings Music yote ni family.
Yote.
Yes.
Na hii issue ilipotokea, wewe baada ya msanii wako kuanza kulalamika, wewe ulifanya hatua gani?
Mimi sikufanya hatua yoyote kwa sababu Starbit pana uongozi nafikiri, na hata aliyokuwa wa kwanza kupublish alikuwa ni manager wa Starbit. Kwa alivyopublish na nafikiri walikutana, waliongea ongea, kuna baadhi ya mpiga picha sijui yule alikuwa ni wa Kings Music kama sio manager wa K-Tuga, akawa na chat chat nao pale. Mimi nikaa tunaona, lakini sikuwa najibu chochote kwa sababu mwisho wa siku mimi na nafasi yangu, lakini pia kuna management na nafasi yake.
Ila ule binti alisema kwamba wewe ndio uliandika ile ngoma.
Yes.
Na ikiwa wewe ndio uliandika, yawezekana kuna some way ilikupain. Sasa hebu jaribu kutuambia ukweli kwamba bwana, mimi nilivyomsikia K-Tuga kaimba ile chorus, mimi nikaona hivi hivi hivi, kwa hiyo mimi nilichukia au niliona fresh fresh tu?
Kama kweli K-Tuga alichukua ile, alisikiza nyimbo yetu akaichukua kabisa ile chorus. Mimi nafurahi kwa sababu amekopi kitu kizuri, kwa sababu nyimbo yetu ni nzuri. Kwa hiyo kuiga kitu kizuri pia sio dhambi bro.
Okay.
Yes.
All fry.
Yaani nifurahi sasa unafanya kitu. Sasa hivi mfano kama sasa hivi nikitoka hapa, zamani nilikuwa nikipita Dar es Salaam hapa hakuna anayeniomba picha nafanya nini. Sasa hivi nikitoka hapa kila mtu kitu naomba picha, naomba picha, naomba picha. Maana ndio kukua na ndio maendeleo yenyewe. Yes.
Okay. Na baada ya hilo sakata kutokea, yule binti akawa analalamika mitandaoni, msanii mkubwa kanichukulia ngoma yangu nini na nini. Ulishawahi kumvutia waya msanii mwenyewe pale hiyo, kazungumza naye bro?
No, sikuwahi kwa sababu hiyo sio kazi yangu, ni kazi ya management.
Asi mna ushikaji lakini katika utani tu, lakini wewe
No. Mimi siwezi, hata ingekuwa yani, hata ingekuwaje, yani siwezi. Kuna management. Yaani kuna management nyuma yetu.
Okay.
Ndio wanaongea, yes. Mimi siwezi kwa sababu yule mimi ni msanii wangu. Leo kesho na kesho kutwa mimi nikiongea naye vibaya, yeye anaweza kahitaji collab na mimi au mimi nikahitaji collab na yeye. Mambo yakawa magumu kwa sababu tu ya kuongea ongea, lakini kuiga kitu kizuri brother.
Na lakini B2K wewe ni msanii mkubwa na umewahi kufanya kazi nyingi sana na una muda mrefu kwenye game.
Yes. Yeah.
Huna uhakika kwamba unaweza ukaendana na msanii mwenzio, yani hata kama hamkuwa pamoja kwenye utunzi, hajawahi kusikia ngoma yako, lakini inaweza ikatokea tu in wrong way watu mkakutana kwamba vina vyenu vimeendana na hata codes.
Inawezekana, na nasema inawezekana, lakini inawezekana kuwezekana kwenye maneno lakini sio melody.
Okay.
Sijui umenielewa. Inawezekana kwenye maneno lakini sio melody. Nakupa mfano. Kuna siku nishamcheki Kapoza. Yule Kapoza yule wa comedy.
Okay.
Nikamwambia bro, yule mimi ni mwanangu way back. Nikamwambia bro, tufanye idea fulani inaitwa Kuna Kufa. Kumbe yeye ile idea alishafanyaga kitambo na aliwashirikisha watu, akanitumia nyimbo. Sio umenielewa?
Ndio.
Akanitumia nyimbo akaniambia sikia hii nyimbo. Hey, unaona idea ile ile Kuna Kufa, lakini the way alikuwa anaimba yeye na mimi ni tofauti, lakini idea ni moja, Kuna Kufa.
Moja.
Kwa idea kufanana inawezekana, lakini sio mpaka melody. Yes.
Okay. Bwana, sisi tukushukuru kwa time yako. Lakini pia la mwisho la kumalizia ni kwamba kwa sasa hivi tutegemee project inayokuja itakuwa ni project ya EP, ni single, aidha ni album.
Sasa hivi niko na EP nimeachia ina kama 1 week na siku tatu hivi, inaitwa Sound of B2K. Nimeachia exclusive Boomplay only. Boomplay na digital platform tuseme zote. Kwa hiyo unaweza kaingia ukaandika kwenye digital platform yote ambayo unatumia, either Audiomack, Apple Music, iTunes, Boomplay, Spotify, andika tu Sound of B2K unaipata.
Boomplay, Spotify.
Sikiliza magoma yote alafu una enjoy muziki mzuri.
Kwa nini imetoka ghafla hivi?
No, nili publish kama naachia, lakini pia nafikiri muda wa kufanyia promo sasa hivi ndio nataka nianze kufanyia promo zaidi.
Vipi bidada ambaye ndo huyo ambaye alihusika kwenye issue, naona ndo huyu yuko online hapa.
Yes.
Hey?
Yeah.
Ndo anaitwa Hard Code.
Anaitwa Shalma.
Shalma. Okay. Shalma vipi?
Safi, mambo
Poa kama kaa.
kama kaa kwema.
Kwema. Ukawa unalalamika sana, ukawa unalalamika unatafuta kiki kwa K-Tuga, si ndio?
Hapana, mimi nitafuta kiki Kwake.
Huwezi kutafuta kiki, msanii mkubwa ule ukawa unatafuta kutoka. Mbona sasa iliishia wapi? Hebu tuambie.
Ni kweli msanii mkubwa, lakini kuna vitu ambavyo anaviona kupitia sisi anavikopi.
Kwa hiyo iliishia wapi ile issue yako? Maana ulilalamika. Mimi mwenyewe nikikwambia unaongea na fulani ambao ulikuwa unaongea naye Insta, labda utanikatia simu hapo.
Ilishia tu hivyo hivyo kwa sababu sikuona haja ya kuanzia tena kuongea, sema tu nilikuwa nishalifikisha kwenye jamii basi.
Sasa nasikia nani unataka collab na K2GA kweli lakini?
Mimi sikuongea kuhusu hilo, lakini mimi nilidhani kwa sababu yeye ni msanii ambaye ameonekana kwenye kioo cha jamii, kama alipenda kazi yangu ni vyema angesema labda tufanye maybe remix au vitu, unaona, kuliko mtu ukatumia kigezo cha kuchukua nyimbo ya mtu au maana tayari hiyo ni nyimbo, kwa sababu hiyo tayari ni nyimbo.
Okay.
Yeah, kufanya kitu ambacho yaani kukifikisha wewe kwenye jamii, kwa sababu labda pengine ni msanii mkubwa ukidhani kwamba kitasikika zaidi kuliko mtu mwingine, unaona.
Hivi ukudhani kwamba kama ulihisi kwamba kuna kitu chochote kimekopiwa kwenye kazi yako, ukuona kwamba kumdm msanii mwenyewe ingekuwa kitu cha busara sana kuliko kulalamika namna ile?
Kama yeye angeona ni busara, angenipata mimi, angesema bwana, hii kazi yako ni nzuri, tufanye kitu fulani. Kwa sababu ya kutumia busara, mwezi kuona haja ya kumpata yeye direct.
Sasa leo ukiambiwa kwamba kuna collab ya wewe na K2GA utajisikiaje?
Nitajisikiaje vipi sasa?
Utajisikiaje? Utafurahi au ndo utamind kwamba vina vyangu zishawahi kufanya nini hapa?
Nitajisikia tu kawaida.
Kawaida. Sawa bwana, ila mimi nimeona siri huku kwenye simu, sema ndio hivyo mimi nakausha.